Ni nje ya uwanja wa Jamhuri ulioko makao makuu ya nchi ya Tanzania mjini Dodoma, jiji hili. Ni kuelekea katika mechi baina ya machampioni wa soka nchini Tanzania, Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao watakuwa wakikabili timu ya Dodoma Jiji FC walimazabibu wa hapa katika mfululizo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Nyuma yangu ukiangalia unawaona mashabiki ambao wamepanga foleni kwa ajili ya kwenda kuchukua tiketi tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kutazama mchezo huu ambao ama kwa hakika unasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Pengine si na mashabiki tu wa Dodoma Jiji bali mashabiki wa Simba, na hasa ikizingatiwa kwamba Simba wanaenda katika mchezo wa leo baada ya kutoka suluhu ya bila kwa bila dhidi ya wanajeshi wa mpakani, timu ya Biashara United ya huko Mara. Mimi naitwa Yusuf Abubakar Mkule, winga nyota na tisho kabisa kuwahi kutokea.
Naenda kumaliza ile hasira yangu ya mtani na biashara.
Leo unamaliza hasira zote.
Namaliza hasira yote.
Eti ni kweli kwamba leo ndio mnaanza ligi?
Leo ndo tunaanza ligi, ile tulikuwa tunasafisha njia, sasa hivi tunamaliza kabisa mchezo.
Lakini njia inaonekana kama ilikuwa na makorongo na bado haijakaa sawa. Kikosi kinaonekana kama bado hakijaunganika cha Simba, hasa kikiwa na wachezaji wengi wageni.
Unaambiwa hivi, tatizo sio kikosi. Tatizo hakuna tatizo lolote, sawa? Hapa afe kipa, afe beki, ngoma inatoboa. Tunasubiri muda. Pointi tatu muhimu. Yaani hapa mama amshindwi mtoto.
Mnashinda.
Mama amshindwi mtoto.
Una maana gani?
Na maanisha kwamba hawa kwangu mimi ni watoto.
Mimi ni mwanachama ambao kwenye chama unapochukua kadi unafundishwa kabisa utani wa Simba na Yanga sio ugomvi. Utani wa Simba na Yanga sio nini? Ukimkuta mtu anapiga kelele nyingi kwenye Simba au kwenye Yanga, huyo sio mwanachama, huyo ni mpiga debe wa Yanga au ni mpiga debe wa Simba. Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nishatoa, sasa hizi ni saa ngapi? Nishauza jezi 7 kwa shilingi elfu 40 40.
Saa 4.
Jezi 7 kwa 40 40, jezi 7. Na bado saa 4 hii. Ikifika jioni nitakuwa nimeuza ngapi kwa watu wa Yanga waliokuwepo Dodoma.
Biashara unaionaje kati ya jezi za Simba pamoja na za Yanga? Au wewe unauza za Yanga peke yake?
Nimemwona pale Godi akilalamika asema ninunulie chai, sijauza jezi ya Simba.
Ambaye yeye ni muuzaji anauza jezi za Simba.
Ni mwanachama wa Simba lakini anakuambia sijanywa chai, sijauza jezi, mamanji naomba chai. Nimemnunulia chai.
Mtani wako. Leo unaitwa nani?
Mtani wangu.
Linus.
Linos.
Ndio.
Bana, matarajio yako yakoje leo?
Kuna matarajio, tunahitaji ushindi na Dodoma lazima afya hapa.
Na mnadhani itakuwa rahisi?
Hapana, mechi ni ngumu ila najua mwalimu kajipanga vizuri, lazima tutashinda tu.
Nani unataka leo afunge leo, atupie bao? Unatamani nani afanye hicho?
Hapa Sakho awe ndani, Mugalu ndani pale na matokeo yatakuwa mazuri.
Hebu tuje kwa Mugalu. Mugalu inaonekana kama mlikuwa mnampiga mawe, mnaona kama katika mechi iliyopita hakufanya vizuri, katika mechi dhidi ya Yanga pia kama hakufanya vizuri. Vipi? Bado mna imani na yeye ya kutosha?
Imani tunayo, sema tu aongeze umakini, ni mchezaji mzuri, magoli anayokosa ndio ni mistake ndogo ndogo hizi.
Ngapi tunashinda leo?
Goli mbili tunashinda.
Goli 2.
Ndio.
Uhakika ni mkubwa kushinda.
Ndio, goli mbili.